Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Kwa niaba ya mtendaji mkuu Mhandisi Mohamed Besta, napenda nitoe shukurani za dhati kwa viongozi wetu wa kitaifa akiwemo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini viongozi wa juu, Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, bila kumsahau waziri wetu wa Wizara ya Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kipekee wanavyoweza kutulead na kutusaidia kupata pesa za kutengeneza na kukarabati barabara zetu za mkoa wa Songwe. Nichukulie network yetu ya mkoa wa Songwe ni jumla ya kilomita 1073.32. Kati ya hizo kilomita 256 ni za lami na zote ni trunk road, lakini kilomita 816 ni barabara za changarawe. Hali ya barabara zetu mkoa wa Songwe ni nzuri na zinapitika bila shida, na tunaendelea kuzipa matengenezo kutokana na bajeti ambayo tumetumiwa. Nasema hivi, tuwashukuru viongozi wetu kwa maana ya bajeti tuliyopata mkoa wa Songwe. Ukiangalia kiujumla tuna zaidi ya bilioni 123. Bilioni hizi ni fedha ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuleta maendeleo mkoa wa Songwe katika miundombinu ya barabara, particularly kwa mkoa wetu wa Songwe na barabara tunazosimamia sisi kama TANROADS. Kwa barabara ambazo zimetengewa fedha kubwa ni zile ambazo ziko kwenye miradi ya kimkakati. Kwa mfano bilioni 74 zimeenda kwenye barabara ya kutoka Isongole kwenda Ndembo, Ndembo kwenda Kasumulu, Kasumulu hadi Katumbo Songwe, na Spur Road ya kutoka Ndembo kwenda Isoko ambako kuna hospitali kuu. Ile hospitali imeanzishwa mwaka 1890. Unaweza ukaona potentiality ya ile hospitali, na serikali imetenga pesa hizo milioni 74, na mkandarasi ambaye anatakiwa kuifanya ile barabara kuitengeneza kiwango cha lami ameshapatikana, anaitwa China Road and Bridge Corporation kutoka China. Na barabara hiyo hiyo tayari fidia serikali imeshatoa zaidi ya milioni 850 kwa wananchi 312. Fedha hizo tayari wale wananchi wameshalipwa ili kuweza kupisha ujenzi ule uweze kwenda kwa haraka. Lakini kuna zaidi ya bilioni 40 ambazo hizi pesa zimetengwa particularly kwa ajili ya makandarasi akina mama wazawa kwa mradi wa Ruanda Idiwili Heza kwenda Itumba, ambayo sehemu ya kwanza itakuwa na kilomita 21, na zile kilomita 21 zimegawiwa kilomita 5 5 kwa ajili ya makandarasi wazawa akina mama. Sasa barabara hii ya kutoka Ruanda kwenda Izilia kwenda Itumba inaenda kwenye mpaka wa nchi jirani ya Malawi. Ni juzi juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja kutembelea ile sehemu ya kwanza ya kilomita 1.2 ambayo inatengenezwa na mkandarasi mzawa, na pale ameona progress tayari, mkandarasi ameshaenda karibu zaidi ya asilimia 50 tunavyozungumza, na mkandarasi naye mwenyewe ni mzawa. Mkandarasi anaitwa JNMS kutoka Iringa na anatengeneza kile kipande kwa gharama ya shilingi bilioni 1.998. Sasa unaweza ukaona kuna fedha imetengwa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kuboresha sehemu ya kupaki magari eneo la Chimbuya. Eneo la Chimbuya linapatikana kwenye barabara ya kutoka mpakani mwetu mwa Mbeya na Songwe kwenye barabara ya Tanzam kwenda Tunduma. Sasa hii parking inaenda kutengenezwa, inaweza kubeba zaidi ya magari 500, na serikali imewekeza zaidi ya bilioni 2 ili tutengeneze parking kurahisisha maisha ya wasafirishaji wanaoenda Tunduma. Baada ya kuenda Tunduma kukaa kwenye foleni, wataweza kupaki na parking yenyewe itakuwa ya kisasa, itakuwa na kila kitu, na tunafikiria iweze kuwa na hoteli waweze kupaki pale, iweze kuwa na hoteli kwa maana ya chakula, Lakini iwe na vibanda kwa ajili ya watu wa clearing and forwarding kuweza ku coordinate kati ya parking na mpakani. Kwa hiyo mtu akiingiza gari pale anafanya maandalizi yote ya kuweza kupita kwenye mpaka bila kuwa na tatizo lolote. Lakini kwenye hii barabara ya Tanzam tayari mkandarasi ameshapatikana kwa ajili ya kuitengeneza njia nne kutoka Tunduma hadi kwenda Igawa kilomita 218. Na uzuri sasa tumeomba tuweze kupata bypass ambazo zitaweza kusaidia kuondoa msongamano katika mji wa Mbozi, lakini katika mji wa Tunduma. Hizo bypass ambazo tutakuwa ni njia za mchepuo kwa maana ya kukwepa magari kupita katikati mwa mji, itaanzia eneo moja tunaita Asamba kwenda kutokea Odivawa kwenda kutokea Mpemba. Na baadaye kidogo tu kusogea Mpemba tutakuwa na bypass ya kukwepa mji wa Tunduma ambayo itapita pembeni mwa Tunduma iende kutokea Nkangamo kwa watu ambao wanaenda Rukwa. Hatuna wasiwasi na watu ambao wanaenda Ileje kwa sababu kuna tayari barabara ambayo imeshamalizika kutengeneza kilomita 50 kutoka Mpemba kwenda Ileje. Kwa hiyo kule hatuna wasiwasi. Lakini wasiwasi wetu ambao tulikuwa tunaenda changamoto na serikali sasa imeleta mwarobaini wa kutoa zile changamoto ni kupata bypass ambayo itaanzia Mpemba itapita pembeni mwa mji wa Tunduma iende kutokea upande wa Nkangamo kwa watu wanaoenda Rukwa. Watu wanaoenda Rukwa inakuwa ni rahisi kwao kwa maana wanaweza kwenda Rukwa wakatumia barabara ya Kakozi kwenda Ilonga kwenda mipaka ya Kasese. Kwa hiyo kule tutakuwa tumeondoa changamoto tena ya magari mengine baada ya kujirundika pale Tunduma, sasa yataweza kutoka eneo lile kuelekea upande mwingine. Tuchukue barabara hii ya Tanzam ambayo tayari tumeshapewa maelekezo na tayari tathmini imeshafanyika eneo la Iboya. Eneo la Iboya ni mahususi kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa pamoja wa kiforodha, lakini kile kituo kitahusisha pia na mizani sehemu zote mbili. Eneo lililotengwa eneo lile la Iboya ni mita 400 kutoka katikati mwa barabara kwenda upande wa kulia na upande wa kushoto, na zaidi ya kilomita 2.5, ambako kote huko tutaweka majengo na facilities za vitu vingine ambavyo wale wa transporter wanavyokuja wakifika eneo lile wanafanya ukaguzi wa pamoja. Kama atakuwa na shida anaweza akapaki gari lake na facilities zote zitakuwa eneo lile. Kwa hiyo akimaliza pale anaweza kuondoka moja kwa moja kwenda mpakani kule, then akaondoka kwenda nchi za SADC. Tunazungumzia hii eneo la Iboya, eneo la Chimbuya na ile bypass ya Mpemba kwenda Nkangamo, ili tuondoe changamoto za msongamano eneo la Tunduma na Konde kwenda Zambia au kwenda nchi za SADC. Na tunashukuru serikali kwa maana eneo lile tayari sasa tumeshapata mwarobaini wake. Mkandarasi yuko tayari kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kuweka njia nne, lakini kuboresha sehemu ambazo tutaweza kupima magari, lakini tutaweza kupaki na tutaweza kufacilitate safari za transporters kutoka nchini kwenda nje au kutoka nje ya nchi kuingia nchini. Vyote vitakuwa vinakaguliwa eneo hilo. Tuna barabara nyingine ambayo na yenyewe ni ya kimkakati, kwa maana ukitoka Mlowo kwenda Kamsamba ina zaidi ya kilomita 130. Serikali tayari imeshatoa ufumbuzi wa kuweza kuijenga barabara ile kwa kilomita 50 na itajengwa na wakandarasi wazawa. Tayari sasa wameshatengewa sehemu za kuanza nazo kwa mwaka huu wa fedha. Tunategemea sasa na yenyewe ianze kujengwa kiwango cha lami. Barabara ile ni barabara ndefu na sisi tunajitahidi kufanyia matengenezo ya kawaida ipitike muda wote wa mwaka. Tayari sisi tunaendelea na matengenezo ya kawaida na ukarabati wa kawaida wakati tunasubiri wakandarasi wanaokuja kujenga kiwango cha lami. Maeneo mengi ambayo ni korofi tayari tumeshaweka makandarasi na wanaendelea kuyadhibiti ili tuweze kuondokana na kupata adha wakati wa mvua zitakapoanza kunyesha. Tuna barabara nyingine ambayo ni muhimu kwa mkoa wetu, kwa maana ile barabara inaanzia Mbalizi, inaenda Chang'ombe, inaenda Mkwajuni, Patamela kwenda Makongorosi. Barabara ile inatuunganisha mkoa wa Mbeya, lakini inatuunganisha na mikoa mingine ya jirani. Eneo la Makongorosi unaweza kwenda Ruangwa, ukatokea Singida, ukaenda Tabora. Sasa hii barabara tukishamaliza kuitengeneza inakuwa ni shortcut ya watu ambao wanaenda Tabora, wanaenda Katavi, wanaenda Singida. Singida tayari wanakuwa wameshaenda Dodoma. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha na yenyewe imepangwa kutengenezwa kiwango cha lami zaidi ya kilomita 30 kwa upande wa mkoa wa Songwe, kwa maana eneo la Mkwajuni itaweza kujenga kilomita 30. Kilomita 30 tayari na zenyewe itajengwa na wakandarasi wazawa kwa maana ya kuwa empower, inaitwa local content. Tutaweza kuwaingiza makandarasi wazawa waweze kutengeneza. Tayari mpango mkakati umeshatengenezwa kwa ajili ya kuwapata wakandarasi wazawa kwa mwaka huu wa fedha, wataweza kupangiwa na wao kuweza kutengeneza kipande cha barabara hile kwa kiwango cha lami. Lengo ni kuimprove na kuyafanya maisha ya Watanzania walioko chini na juu waweze kukaa sawa na kuondoa changamoto za upande wa miundombinu. Barabara hiyo hiyo tulikuwa na tatizo la eneo la bonde la Mto Zira. Lile tayari serikali ishatoa pesa na tayari tumeshaanza kufanya ukarabati mkubwa, ikiwa ni pamoja na kuongeza tuta kuja juu zaidi ya mita 2.8 tayari sasa tumeshaliinua, na sasa hivi tunafanya maboresho ya kuongeza structures kwa maana ya madaraja. Fedha zilizopatikana za mwaka wa fedha uliopita na tulizozipata kwa mwaka huu wa fedha, tunaendelea sasa kufanya ukarabati wa eneo lile, tuhakikishe wakati wa El Nino na wakati wote wa majira ya mvua linapitika bila shida, na wananchi wa upande wa Songwe, wilaya ya Songwe, kwa ajili ya kuja Mbozi au kuja kuelekea Tunduma na sehemu zingine waweze kupita majira yote ya mwaka. Tunachoendelea nacho sasa hivi pale lile tuta ni kuliboresha na kuliimarisha, kuweka gabions, kuweka madaraja mengine ya kupitisha maji, lakini tayari tunaendelea kuliinua. Kwa upande wa Songwe, tukizungumzia bajeti ambayo tunaipata kwa ajili ya matengenezo kwenye zile pesa ambazo nimesema bilioni 123, tuna zaidi ya bilioni 12 ambazo zimetengwa kwa ajili ya matengenezo lakini na ukarabati. Kwa sasa hivi tumeshafanya procurement kwa maana ya kupata wakandarasi wa kuweza kufanya mwaka huu barabara ziweze kukaa sawa, na jumla ya contracts za makandarasi ambazo tunazo sasa tumesha procure ni zaidi ya 38. Kwenye hizo contracts 38 kuna makandarasi ambao ni wa makundi maalum. Mheshimiwa Rais ametoa maagizo kwamba sasa kwenye miradi yote ya serikali tuweze kuwa na makundi maalum waweze kunufaika na zile kazi ambazo zinatengenezwa na upande wa TANROADS. Makundi maalum yanahusisha walemavu, akina mama, vijana na wazee. Ninavyozungumza hapa tuna jumla ya contract ambazo zinahusu makundi maalum contract 18 ambazo hawa wanafanya kazi za barabara ikiwa ni pamoja na kufyeka majani, kuhakikisha barabara zimekaa vizuri, kuzibua mifereji na kukaa sawa. Na hao watu tumeshirikiana nao kwa ukaribu na hii kazi wameipenda kwa maana inawapatia kipato. Ukizungumza nao, ukipata bahati ya kuzungumza nao, watakwambia kwamba zamani walikuwa wanapata shida, lakini kwa sasa hivi baada ya kuwa wamepata auheni ya kupata hii content ya kuweza kuwaingiza kama makundi maalum na wakapata hizi kazi, sasa hivi maisha yao yanaenda vizuri. Lakini tuna wakandarasi wa kawaida wazawa kuanzia class 7 mpaka class 1 ambao wanafanya kazi zetu za matengenezo. Barabara mbalimbali ambazo tunazifanya, tukianza barabara ya Mloka Msamba, barabara za Zerezeta Isansa kwenye majimbo yote ya wabunge ambao tunao mkoani Songwe. Ukienda kule kwenye jimbo la Mheshimiwa Mrugo tuna mkandarasi wako kule anaitwa Comt, anatengeneza barabara kule, kuna anatengeneza madaraja. Ukienda jimbo la Mheshimiwa Conchesta upande wa Momba wako kule wanatengeneza barabara kule Kamsamba, Msangano kwenda Utambalila, lakini Kakozi Ilonga na kwenyewe wanatengeneza. Ukija kwenye jimbo la Tunduma kwa Mheshimiwa Silinde, pale tunafanya maboresho makubwa ikiwa na marekebisho ya hii eneo la Tunduma na Konde kwa maana ya kuliboresha, lakini pia na barabara za mchepuko ambazo tunapanga kuzitengeneza. Ukija jimbo la Mbozi kuna Mheshimiwa mbunge Mwene Songore, barabara zake zote tunahakikisha zinapitika kwa wakati wote. Ukienda jimbo la Vwawa kwa Mheshimiwa Asunga, kote huko tumeweka miundombinu kwa maana ya barabara ya kutoka Mahenje kuja Asamba kuja Vwawa tunaendeleza kuitengeneza kwenye matengenezo ya kawaida, lakini pia sasa tunaijenga kwa lami kwa awamu. Hadi sasa tumeshafikisha kilomita 5.2 ambazo tunazielekeza kwenda Asamba alafu kurudi kwenye eneo la utalii Kuna sehemu ambako kuna kimondo. Sasa ile kimondo kilipo tunatengeneza sasa ile lami iweze kufika kule, tupate watalii wengi waweze kuja kutusaidia kuinua uchumi wa nchi. Tuna barabara ya Rwanda Idiwili ambayo tayari tumeshaizungumza kwenda Itumba na yenyewe imekaa vizuri. Tukienda upande wa jimbo la Ileje kule na kwenyewe tumefanya kazi kubwa, kwa maana kuna barabara ya kutoka Isongole kuja Itumba kwenda Shigamba kwenda Ibaba. Barabara ile siku za nyuma ilikuwa inapitika kwa shida. Sasa hivi tumeitengeneza imekaa vizuri. Sehemu zilizokuwa zinaporomoka wakati wa mvua tumezirekebisha na sasa hivi zinapitika bila shida. Lakini kuna sehemu chache ambazo sasa na zenyewe tunaenda kuondoa ile changamoto. Kuna makona mengi kwenye hiyo barabara tunaenda kuyakata na kuhakikisha tunakaa vizuri. Kuna hii barabara ya kutoka Ibungu kwenda Kafafa, kwa maana Ibungu kutoka Kalembo kwenda Katengere kwenda Kafafa ambayo inaenda kuunga Kimo. Barabara hiyo na yenyewe ni muhimu na ni barabara ambayo ina mazao mengi, lakini iko kwenye miinuko ya juu sana kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo inapata shida ya kuporomoka kwa barabara zile. Sehemu zile tumeenda tumekata, tumeweka rigid pavements, lakini tunaenda kuziimprove kwenda mpaka Kafafa ili mtu anayetaka kutoka mpakani mwa Malawi anaweza kuja Isongole akaja Ibungu akapanda kwenda Kafafa akatokea Kimo akaelekea Kasumulu. Tuna barabara ya kutoka Isongole kwenda Ndembo kwenda Ngana kwenda mpakani mwa Kasumulu. Ni barabara ya ulinzi, inaweza connect na nchi jirani za Malawi kwa upande wa Kasumulu, lakini inapitisha shughuli nyingi. Kule kuna makaa ya mawe Kiwira, lakini kuna mazao mengi, kuna iriki, kuna ndizi, kuna karanga, vyote vinapatikana mwambao wa kule. Sasa improvement hii tunaenda kuifanya, lengo kubwa ni kurahisisha usafirishaji na kurahisisha maisha ya wananchi yakae vizuri. Naweza nikasema kwenye upande wa procurement na kwenye upande wa miradi tuliyofanya na budget tunayoipata sisi kama wafanyakazi wa TANROADS, ambayo tunaweza tukawaahidi viongozi wetu ikiwepo waziri wetu, mtendaji mkuu, kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzangu, ni kuhakikisha miundombinu hii ndo tunaifanya inapitika bila shida na wananchi changamoto zote tunaziondoa, waweze kusafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine bila kuwa na tatizo majira yote ya mwaka. Lakini tunazingatia sasa ubora wa kazi ambao imekaa vizuri, value for money ipatikane na wananchi wanufaike na hii fedha ambayo inatumwa na Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wanatuma kuisimamia. Nizungumzie hili swala la El Nino. Sisi kama mkoa wa Songwe tumejipanga. Kwanza sisi tuna tatizo kwenye mito yetu. Mito mingi inakuja na magogo. Sasa ili magogo yakija yanaziba yale madaraja yetu. Nikizungumzia kwa mfano daraja la Hezya mto wa Songwe lilipata changamoto ya kuweza kukata kingo za barabara ambazo zilisababishwa na magogo ambayo yalikuja yakaziba ule mdomo wa ile daraja. Sasa tumejipanga kuhakikisha kwanza kila wakati tuna zile chainsaw ambazo zinaweza kukata kwa ajili ya kuondoa yale magogo kwenye madaraja. Tayari tulishafanya procurement ya kuhakikisha tunakuwa na kitenda kazi hicho, kwa maana kama ikitokea tunaenda kukata, tunaondoa, tunaruhusu maji yanapita. Lakini pia tumejiandaa kuwa na gabions ambazo tumeshanunua zaidi ya gabion 400 ziko standby, lakini tayari makandarasi wote tumeshawapa taarifa kukaa kwenye eneo la site na kuhakikisha inapotokea shida tayari wote tunakuwa pale na kuhakikisha tunatoa changamoto ya kukatika kwa barabara. Na sema mfano tu wa Heza ilitulazimu kutumia masaa 3 kuweza kurudisha hali ya barabara kutokana na ushirikiano tuliokuwa nao kati ya wananchi, ofisi na makandarasi, kwamba tumewapigieni sasa twende tukafanye ili zoezi la kurudisha barabara. Masaa 3 tumerudisha barabara hili. Tunamuomba Mungu kila wakati tuhakikishe makandarasi wetu wawe tayari, wananchi wetu tuwe karibu na sisi wafanyakazi tuwe karibu kuhakikisha kitokea jambo tayari tumeenda kutoa ile changamoto. Na maeneo mengi ambayo tunatarajia kwamba El Nino inaweza kuleta shida, tayari makandarasi tumeshaweka eneo lile na madaraja mengi ambayo tumeshafanyia river training. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kama itatokea basi itakuwa bahati mbaya, lakini hatuombi itokee.
Nikisema kwa upande wa wananchi na wataalamu, serikali hapa imefanya jambo la msingi sana, kwa maana kuwapa makandarasi wazawa ile local content imesaidia kuweza kupata ajira za wataalamu walioenda shule, kwa maana ma engineers, technicians, lakini na ajira za unskilled labor wa kawaida, mama ntilie, watu wa kawaida wa kusaidia kuondoa mizizi hapa, kurekebisha hiki. Nikichukulia kwa mfano mikataba hii tulionayo kama 40, tukiwasema tuna ajiri wataalamu watatu, mateknisheni wawili na injinia mmoja, jumla watano, tunatarajia sasa kuwa na ajira zaidi ya 200 kwenye eneo hili. Hii ni hatua kubwa sana ya kuweza kupata ajira 200 kwa wakati mmoja, lakini hao wakina mama ntilie wataongezeka na hii pesa itaweza kuzunguka kuinua kipato cha wananchi. Lakini pia tukienda kwa sisi kama wasimamizi, lazima kuna changamoto chache chache ambazo tunazitolea wito kwa wananchi kwamba miundombinu yetu tulionayo tuweze kuilinda kama mboni la macho yetu, kwa sababu tunaweka road signs, zile alama za barabarani, tunaomba wananchi waweze kuziona na wasizitoe, lakini wazilinde. Kama kuna mtu anataka kufanya uharibifu, basi waweze kumkemea. Tunaweka guide rails, lakini tunaweka madaraja kule juu ambako kuna vyanzo vya maji wasilime na kukata miti ambayo inaweza kurudi ikaharibu madaraja yetu. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya shughuli zao kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara, tunaotoa wito wao sasa watengewe, wajue wao mwisho wa hifadhi ya barabara, baada ya hapo wafanye shughuli zao bila shida. Tuna sehemu nyingi ambazo tumeshirikiana na wananchi. Ukienda Tunduma tumekaa tukakubaliana kwamba sasa mwisho wa hifadhi ya barabara ni hapa. Wao wakatuomba sasa kama inawezekana tuwekee taa, alafu wao wafanye shughuli zao mchana na usiku. Zoezi hilo tumelifanya vizuri na sasa hivi wanafanya nje ya hifadhi ya barabara, lakini baada ya kuwa tumewekea taa na tumewekea njia rahisishi za kuweza wao wateja wao waweze kufika eneo lile na kufanya biashara zao bila shida, na ni nje ya hifadhi ya barabara. Kwa hiyo tutoe wito wale wengine ambao wanafikiri wanataka kufanya kando kando mwa barabara, lakini sio kwenye hifadhi ya barabara, sisi tuende tuwafikie, tukubaliane waweze kukaa nje na tuwekee accessibility ya kuweza kwenda kule, na tutawekea miundombinu ambayo ni rafiki waweze kuifanyia kazi zao bila shida na bila kupata changamoto za kukimbizana nje ya hifadhi ya barabara. Tatizo la kufanyia kwenye hifadhi ya barabara, wanaweza kupata madhara, labda wakagongwa, lakini wakaharibu zile kingo za barabara. Kwa hiyo hivyo vitu ili kuviondoa lazima tushirikiane nao, lakini iwe wito kwao waweze kufanya biashara zao nje ya hifadhi ya barabara, lakini wawekewe miundombinu ambayo inawasaidia kama tulivyofanya Tunduma na maeneo mengine tunafanya hivyo. Kwa upande wa Mlowo tumejaribu kutoa sehemu ya barabara kuitengenezea access road ili waweze kukaa pembeni. Kwa hiyo wanaacha barabara kuu, wanaenda kukaa kwenye access ndio wanafanya shughuli zao. Mimi nishukuru uongozi wa mkoa, wilaya zote tunashirikiana kwa karibu kuhakikisha changamoto zinazojitokeza tunazifanya zinakaa vizuri. Wilayani kule wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tunashirikiana nao kwa karibu kuhakikisha changamoto tunazipata tunazitatua na wananchi wanapata kitu ambacho Mheshimiwa Rais anadhamiria kwa wananchi. Mkoani hivyo hivyo, ukianzia mkoa ukienda kwa rasi na viongozi wengine wa taasisi zingine, tunashirikiana kuhakikisha zile changamoto ambazo ni kubwa tunaziondoa na tunakaa salama kipindi chote cha mwaka. Ambacho tunaweza tukaahidi sisi kwa nguvu zetu, wafanyakazi wote tumejipanga kuhakikisha tunatekeleza maagizo yote ambayo tunapewa na viongozi wetu wa juu, mtendaji mkuu, lakini na wa huku mikoani, kuhakikisha miundombinu ya barabara inaenda inavyotakiwa. Tukifanya hivyo, tutafanya wananchi walioko chini kipato chao kiweze kuongezeka, lakini waweze kuwa na uhakika wa safari zao wanavyokuwa wanataka kusafiri kwenda maeneo ambako wanahitaji. Na tukifanya hivyo pia tunafanya ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuondoa umaskini kwenye jamii zote kwenye mikoa wetu inaondoka, kwa sababu fedha tayari anashatutumia na tunaisimamia kwa karibu na tunaondoa changamoto zile, wananchi waweze kunufaika na malengo yake. Mwisho niweze kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya pekee kwa alivyopendelea mkoa wetu na kutupa hizi fedha tuweze kuzisimamia, lakini namna anavyohangaikia nchi kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuwainua wananchi na especially miundombinu ya barabara.